Namba moja. Oparanya mwenyewe aliharibu tu wakati alikuwa anafanya sasa. Lakini sisi kwa idadi ya watu we are almost number one. Lakini jamii ya Wakikuyu ndio wamekuwa na rais mara tatu, hao ni wengi. Jamii ya Wakalenjin wamekuwa na rais mara mbili. Kwa miaka 60, wakati siasa inapangwa, where are we? Tuko wapi? Hiyo ndio kitu ilifanya mimi nikawacha kazi, nikasema nikuje nyumbani niongee na roho za watu wetu, maana mimi najua umuhimu wa kukuwa na serikali, sio kuwa ndani ya serikali, kukuwa na serikali. Wetangula rais ameajiriwa na Ruto, huwa anapewa mshahara, ako na payslip. Mudavadi ameajiriwa na Ruto, ako na mshahara, ako na payslip. Nyumbani na hakuna mtu analia. Raila hayuko kwa serikali, ako na serikali, hana payslip. Lakini miradi ambayo Raila inaenda kwao kwa zile kura ambazo tulipatia ni nyingi sana. Sasa sisi mbona tusijipange watu wetu? Efwe kwa sima kumene muja na nyumba. Na nyumba ya mwenyewe akifika mahali anaamua anatoa mlango ama anatoa mabati. Utafanya nini? Watoto wetu wamesoma ile madigrii ambayo iko Bungoma na iko Trans Nzoia yake ya Mungu ukiona utatoa machozi. Na hiyo madigrii yote iko kwa bodaboda. Boma anawa angalia na bodaboda. Ile ni kazi hiyo. Na yule mtoto wa bodaboda mwenyewe hata akipata tu ajali saa hizi ambaye kwa barabara, akienda hospitali ambaye kwa shilingi 100, haki ya Mungu hawezi toa. Hana. Jamii yetu, jamii ya Mluhya ilikuwa ni jamii ilikuwa proud. Basi wale kwa chaka kujeferezia. Chaka kujeferezia chawai. Sasa hiyo ndio Amerika, ukienda state ingine Amerika utapata imejaa Wakisii huko. Ukienda ingine, ukienda Australia, Wakalenjin wamejaa huko. Waluhya tumejaa wapi? Wajaluo tuko Kawangware, tuko Kibera, tuko Kangemi, hata hiyo ndio Ulaya yetu. Kazi yetu ni mtu akizaa mtoto kule Nyeri, enda tafuta Mbaragoli anajua kulea watoto. Umeona Kenya ho watchman, tafuta Mluhya. Japo Magana kwa bundu kuja kuya bengani. Ono bandu befwe, mimi nalilia roho. Ono bandu befwe, mimi nalilia roho zetu. Na mimi nikiongea hii maneno, wale ambao kwa power wanajua Natembeya anaongea kitu. Anajua Natembeya akiondoa Waluhya wasimame peke yao, wanegotiate kwa vitu zao kama jamii. Wanajua ile mali yetu ambao wamekuwa wanakula itapunguka. Maana yetu lazima itafanya nini? Itafika. Viongozi hawezi kuona aibu wanaenda mkutano na umevaa gumboot. Hawezi kuona aibu. Yaani mala bango le carpet, red carpet umekanyaga na gumboot. Look at the contradiction. Na wale wananchi wote ambao wamekaa pale kule Kabuchai, ukiangalia wengi hata hawakuwa na viatu. Wanakaa mguu chuma. Sasa nyinyi mmeumia. Granted, hiyo tunakubali, tumeumia. Lakini hii rika yetu sasa iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tunaweka msingi ya kukomboa watu wetu. Hataki tukupiga kelele. Bakheja ba paluyo kabalo masinano, yeye nyamaza, lakini tafuta kitambulisho, tafuta nini? Kura. Ikifika 2027 tunaenda kujikomboa. Heshima ya Mluhya inaenda kurudi. Ile madharau mnaona madharau inaenda kufanya nini? Kukwisha. Watu wanaamua kwamba wanasema kwamba Natembeya ni mkabila. Kama yule jamaa kwa state anaitwa Faruku. Kila mahali anatembea sema Natembeya ni mkabila. Yeye mwenyewe ni Mnandi, Ruto ni Mnandi. Mbona Ruto hakutafuta personal assistant mwingine wa kabila nyingine? Qualification tu yake kuwa msaidizi wa rais ni Mnandi. Hiyo hapana ukabila? Si ni ukabila hiyo? Sasa mimi nataka watu wetu wakuje pamoja and I will not feel shy kusema kwamba Waluhya mkuje pamoja. Na nguvu yangu ni nyinyi. Nikikuwa huku mbele naongea hivi na nyinyi hakuna, mimi nimekwisha. Hata ukuja kunichukua. Unajua juzi walikuja kunishika huko Kitale. Si mliona? Kunibabaisha tu hivi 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 hivi. Lakini ile mimi mambo nawaambia hata mbele ya madhabahu haya, ingie kwa roho zenu.
Ese ndabausa wataniua, hata kitabu ni wataniua, tutaepa tu, tutafika huko 2027 vizuri. Hawezi, hatuwezi kukiri mambo ya kifo, si ndio? Tunakiri mambo ya uhai peke yake. Ya maana wale watu ambao walipigania uhuru wa Kenya kama wangekuwa waoga, waone mzungu wako na bunduki na wako na panga, leo hii mzungu angekuwa bado katika taifa la Kenya. Sasa ndugu yangu Wetangula tulimpatia nafasi. Akaenda kule, ukienda kule Kabuchai, hata ile shida iko pale ni aibu tu. Hata wenzake wenyewe wale wa Kenya Kwanza walikuja pale wakasema hawajawahi kuona nyumba za matope Kenya hii kama yule imejaa kule Bungoma. Hiyo walipita juu na ndege wakafikiri kwamba Bungoma ni refugee camp. Maana kila mahali ni nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope, nyumba ya matope. Bandu enje je ndio wenye kale sana. Lakini hapa nomba kanjwe libati mala wapo wa nende liloba wale aboro nebwe ni utajiri muserekere. Watu wetu, kuna mtu ambaye anakula mali yetu. Maana tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Hao watu ambao wanakula mali yetu ni kwamba wameshirikiana na vijana wetu wachache, wamekaa kule mbele kusema kwamba kule nyumbani kuko sawa sawa. Trans Nzoia hii bapo koti bebanga chikhafu khale. Maana keja kuyaba chikhafu, keja mwiboma, wakisile khafu yo munju sia bandu abe baria bako na chikhafu munju. Lakini wanabomoa, wanatoa ng'ombe hapo. Mwenye ameleta yule mwizi ni mwenye hiyo boma. Wale ambao wanatumaliza sisi, msilaumu mtu mwingine, ni watu wetu wenyewe. Wale ambao mliweka kule mbele hawataki kujua Mluhya yuko wapi. Juzi nilikuwa napiga pia kelele kule Kitale nikasema tangu tupate uhuru hakuna hata komanda wa AP basi gari ba chief. Tangu tupate uhuru. Jamii zingine zimekuwa na 5, zingine na 6, Mluhya alikuwa hajapata hata mmoja. Hawa jamaa wetu ambao mnasema viongozi wenu, hata hawakuwa wanajua kwamba kuna vijana wetu ambao kwa AP wanaweza kupromotiwa. Kijana mmoja akapewa. Nikapiga kelele kwa jeshi, sasa wameweka komanda moja wa Air Force na namba 2 kwa jeshi la taifa la Kenya ni Mluhya, lakini karibu anastaafu. Kumaanisha kwamba kitu ambayo inahitajika ni kutoa tu sauti. Sauti peke yake, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Lakini nyinyi labda hamna platform ambayo governor ako nayo, ile platform ambayo mko nayo ni kura. Bandu wewe mpaka kura 2027. Hiyo tu, tupige tu kura. Sasa itafika mahali itakuwa wakati wa kelele. Watu wanakuja hapa wanapiga kelele, wanaleta pesa. Saa hizi wanatembea wanasema wanafanyia wakina mama harambee. Hatujui pesa ya harambee inatoka wapi kwanza. Alafu wanachanga shilingi 5,000, wanapatia wamama vikundi sijui mia ngapi, mkienda kugawana kila mama anapata shilingi 20. Wanasema tumefanya nini? Tumefanya empowerment, wale wamama wa Lungai wamekuwa matajiri. Hao bali kwa maloko cha Endebess. Ile ukora ambayo wanafanya. Tunataka kuongoza serikali ambayo serikali inakuwa na mipango. Na sisi tunajua mambo ya mipango ya serikali inakaa namna gani. Mimi ile miaka 26 nilikuwa kwa administration, niko na hakika kwamba amenipanga sawa sawa. Nikipata nafasi tutaongoza taifa la Kenya bila mapendeleo. Na Muluya efefe kuruka kandilisaf. Efe kwa sifuki, sawiranga bandu tawe. Tutaongoza taifa la Kenya kwa njia ambayo ni safi, njia ambayo ni maridadi. Hii kelele ambayo iko Bungoma mingi, kelele mingi mingi hapa Bungoma, kila mtu anataka kuwa kiongozi. Unaona bana bandu bana ewodi ya Kabuyefwe mwe milaka na bandu bana 10 na ngapi. Sasa wazuri mtangangana, mnagawana kura mingi mingi, yule mchaplisi mkora ndiye anashinda. Paka yenyewe akitangazwa ameshinda, kwanza yeye mwenyewe anashangaa nilipata hii kitu namna gani. Bandu befwe mwoya mwachunga bubwami, khwamila khu MCA, chakua MCA omulayi omanyile matatizo kefwe. Nache bandu sekenyela omwene kwanza hata akhebula niyo namenge bandu bamenya bariena. Tuondoe hii mambo ya uchoyo katika uongozi. None efwe siasa yefwe ekhabe siasa efwane arire. Nakhwicha nokhulola khwima basakhulu na balosi nakhwikhala asi nakhuloma kamakhuwa kefwe nakhumala bandu bapanga siasa bari bari. Lakini mimi experience yangu 2022 hata I discovered bandu bemile khu line khacha khupa kura mala khareba wasiali alikava ndakhupila nanu. Ali women rep mala khu line. Ali women rep khupila nanu. No chebu kikuzi na chumya bukana naba DC Murang'a yeyo ekure cha khupwa abafu kilishari khaba cha khupila nanu. Chikura sabati byanga tawe. Efwe no niyo khuwolela nano bandu befwe balaka bange nyama Wetangula nende Mudavadi balia khusibakilo babechangakho.
Lakini sebalinda kumbano ta. Nono bandu bekumbano bakhala bacha khumwa kumbano hata muhinga kwosi kwakhole kuriena kwawele. Nabo kamala sile basi. Banywana bekura bali aba fwesi khwekure. Ile kitu mimi natafuta mtupatie ni kisu. Bakhala fwesi khukhola khuriena khukhala. Mala khukhalala babefwe nende khukhalala bandi bosi baminikha kimiaka kimikali. Sekholakho ubaguzi tawe. Sikila ata chikholo chili nende presence sayi nocha mubwabwe onyola bandu balala bosi bali nende matatizo ngefwefwe. Najuma Murang'a eyo bandu bali nende chingoso besi, bali nende chinyende ngefwe khubechanga nende chinyende, bali nende president three times. We want to have a balanced government. Serikali ambayo inaelewa matatizo ya mwananchi ni gani. President ambaye anakaa kwa kiti na kufanyia wananchi kazi. You cannot campaign wakati wa kura na campaign wakati wa hatamu ya uongozi, utafanya kazi za ngapi? Tuko na katiba ambayo president na deputy wanagombana. Ile ya Uhuru na Ruto waligombana miaka 10. Hakuna maendeleo ilifanya. Hii imeingia hatamu ya kwanza ya Ruto na Riggy G wamegombana. Sasa wameweka Kindiki, Kindiki, I don't even know. Eh? So iko matatizo. Iko matatizo. Tumeweka ushuru, umeweka juu sana. Tunataka vijana wetu wapate kazi. Ushuru iko juu, makampuni zote ambazo zinatakana kufanya kazi hapa Kenya waajiri watu wetu wameenda Tanzania, wameenda Rwanda, wameenda Uganda. Hapa Kenya hakuna kazi. Tangu Wetangula aingie uongozi wetu, Pan Paper imeenda, Mumias imeenda, Kitinda imeenda, hizo machinery zote za Malakisi zimeenda, Nzoia juzi imefanya nini? Imeenda. Vile niliuliza tu mambo ya Nzoia nikawaambia watu yangu, mnasema Nzoia iko na 24,000 acres, cheka cha 24,000. Na mnamkodesha muhindi shamba letu 24,000 acres kwa miaka 30. Kwa eka moja kwa miaka 30 analipa shilingi 50,000. Kumaanisha kwamba kila mwaka muhindi atatulipa shilingi 1,600. Hata alunga yaya no karisha bulime. 1,600 kwa mwaka kweli? Vile niliuliza hivyo. Na tukasema wafanyikazi wetu wale ambao wako kwa Nzoia, mko na mpango gani kwao? Hao wakulima mnasema mnakuja kuwalipa miwa yao, iko na mpango gani? Hao watu walikasirika bwana. Hiyo ndio yani ile jela kama inakosa kwa uliuliza kama nani? Maana badala kuchunga mali yetu na kuiongoza inaendelea kuuzwa. So hii uongozi hatutafuti kwa sababu tunataka tu kuonekana kule mbele. Tunatafuta uongozi because we want to make a difference. Watu wetu wameuza mashamba, imekwisha. Hii dunia wakati mzungu alienda watu walikuwa na mashamba kubwa kubwa. Wale wachache walikuwa na eka 15. Watu wengine wote kwa 15, 37, 25, 100 na ngapi. Saa hizi hii skimu ina kwa dakika 10 saa hii. Cheka kabisa 10, bandu benga bali nacho. Watu wameuza mashamba, ukipeleka watoto kwa shule kwa imani kwamba mtoto atasoma, apate kazi, anunue shamba yake. Mtoto anasoma, anapata degree, anakuja nyumbani kuja kupambana na mzazi amkatie nini? Shamba. Na nyinyi mnaona mambo iko tu sawa sawa. So lugha ambayo mimi naongea, lugha ambayo wenzangu kina Wangamati wanaongea hapa, na wenzangu mmeona vile wakiongea hapa. Sisi tumejitolea. Tumejitolea kuhakikisha kwamba jamii yetu inaenda kwa ile meza ambayo kama kazi inatangazwa, yule mwenye alisema atakuwa anakuja na lori, anajua watu wanabebangwa na lori. Watu wanabebwa na lori. Wakati wa recruitment ya polisi, watu wanabebwa na lori.
Amesimama hapa na Mudavadi amesimama. Maana mmoja au wawili kwa serikali wakati huo alikuja baraza lote hapa Malava, wanakuchagulia viongozi sasa. Akasema huyu ndio mtatupatie. Na hakuna siku Mluhya ameenda Taru kwenda kukagemia mtu huko. Hata huwezi kubali kuongea huko. Lakini ifika balanga hakuna wewe balanga kutoka kwa siasa. Hata maana rangi mwana kwa mwana yake na mkutano. Kwenda kusikiza porojo huko na kudanganya. Na mtu ambaye ameletwa, yeye ni mradi, yeye ni project, akichaguliwa atakuwa anaangalia maslahi yule mtu, atakuwa anaangalia maslahi yao. 2027 tunachagua watoto wetu wenyewe, mnawajua, muangalie watoto wazuri, tutakuja hapa tukubaliana. Hata wakisimama 20, tukisema tumekubaliana na huyu, leo au yule 19 wakati kura yote. Maana tunataka baba rumire, ndio wewe unakuwa sponsor. Hatuwezi simama na kupatia pesa kwa mama, unakuwa sponsor na opponent wa mmoja mwenzako. Mimi naongea mbele ya madhabahu, mimi najua Quakers. Quakers mimi najua ni watu wa kusema ukweli. Si ndio? Mnafanyaga hivi? Kwa siasa inamaanisha one term. Kweli. Lakini ni watu wa moja hivi. Ukweli ni mmoja, hakuna ukweli mwingine. Sasa mimi nikiongea hivi, hata wakikuja wanigonge gonge na imeingia kwa roho yenu, mimi niko na wasiwasi nini? Maana Natembeya watakuwa ni wengi, si ndio? Hata kifinywa itakuwa korokoroni na Natembeya anafanya nini? Anachipuka. Lakini safari lazima tufanye nini? Musa alitoa wana wa Israeli kutoka Egypt, kutoka Misri. Lakini aliwafikisha Kanaani kweli? Sasa Wycliffe, Moses Mudavadi na Musa Wetangula, hata kibiblia hawezi kufikisha Mluhya Kanaani. Kazi ya Musa yawene, si ndio? Yale ya Joshua ndio. Yeah, na mimi nimekaa kwa hiyo kwa mlima nimeona huko mbele Mungu hela kwa sababu ya shughuli. Na tutafika. So mimi ningependa nimalizie hapo. Kuna niliambiwa kulikuwa na deni kidogo ya